Leo mimi nimekuja hapa kutangaza ya kwamba baba yetu ambaye ndiyo mwanzilishi wa chama chetu Raila Amolo Odinga ameenda, na vile ameenda alituacha akishajenga serikali kubwa ambayo inaitwa ODM. Serikali ikishajengwa, serikali ambayo iko na mzizi mpaka kwa grassroots, mpaka kwa nini polling station, haiwezi kuanguka kwa sababu driver yake na mwanzilishi yake ameenda. Nyinyi bado mko na mmenipatia mamlaka ya kukaa kwa hiyo driver seat. Mimi nitaendelea na sitaogopa. As long as I have the support of the grassroots, and I have come here to ask for that support from the grassroots, starting with my county of Busia. Nyinyi watu wa Busia, delegates wa Busia, mtanipatia support? Nione kwa asante, asante. Nyinyi vile mnajua tuliingia kwa hii serikali kwa dirisha, kwa sababu serikali ilikuwa karibu kuanguka kidogo, lakini Raila aliona kwa roho yake mchungu, ile nini, very very kind heart of his, akaona nchi yetu haiwezi kwenda njia ya Somalia, ili njia ya Sudan, ili njia ya nchi zingine. Raila akasema tuingie hii broad based arrangement, na hii chama, hii serikali hatukuipigia kura. Hii serikali sisi hatukuipigia kura. Kwa hivyo tuko kwa broad based ambaye ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele tutaongea na hawa na watu wengine from a point of strength. Na nyinyi mkinipatia hiyo idhini, nitahakikisha ya kwamba we get the best as the biggest party in the country. Our country, our party is the biggest party in the country, and we cannot be given peanuts. We must get our fair share. What our people have not been getting, they will now be able to get. And we are going to work hard.